Kwanza kabisa mimi naitwa Sufiani Juma, ni kijana wa Kitanzania na leo niko Chuo Kikuu Dar es Salaam kwenye kongamano la kujadili dira ya maendeleo ya taifa ambayo kimsingi ndo mwongozo wa nchi yetu kwamba tunataka kitu gani kifanyike kwa muda gani, kila kitu. Kitu ambacho mimi nimefurahia leo ni namna ambavyo serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyokuwa iko wazi, iko huru kuwaruhusu wananchi wake watoe maoni yao. Na kipekee kabisa nilikuwa namsikiza pale Waziri Kitila Mkumbo amesema idadi kubwa ambayo imetoa maoni ni vijana, na tunatambua kabisa kupitia sensa ya 2022 vijana ni kundi kubwa ambalo linaongoza nchi. Sasa kitendo cha vijana kujitokeza kutoa maoni zaidi kuliko kundi lolote inatoa faraja kwa vijana wote kwamba tunajielewa na tunataka nchi yetu iweje. Rai yangu kubwa ni kwamba mimi ni mfuasi sana wa mitandao ya kijamii. Vijana sasa badala ya kulalamika kwenye mitandao ya kijamii, huu ni wakati wetu sisi kujitokeza kutoa maoni yetu kupitia njia mbalimbali, kwa sababu unaweza kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye message. Asubuhi leo nimetumiwa message hapa kutoa maoni kwenye kuhusiana na dira ya maendeleo. Hata unaweza kutuma kwenye message kawaida, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii kule ukatoa maoni yako. Kwa hiyo vijana tujitokeze kutoa maoni zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kingine ambacho mimi kama kijana naweza nikatoa kupitia, kwa sababu ndo nani la kwanza hili, tunaomba mpaka ifike 2050 sisi kama vijana ifike pahala ambapo elimu yetu kama ajenda ambayo hata Waziri Kitila Mkumbo alizungumza, ifike pahala ambapo vyuo vyetu vyote viwe na elimu ambayo inatupa sisi vijana uwezo wa kufiti kwenye soko la ajira. Tunachofundishwa tukienda mtaani tusianze kuzubaa, tusionekane kwamba kifiti. Kama ni syllabus zibadilishwe, zilete ile ladha ya kijana akipita mtaani basi aweze kujimudu yeye na maisha yake kila kitu. Masomo yote sio tunafundisha vitu vingine ambavyo ukienda mtaani havipo. Sasa hiyo nadhani watu tukae kama taifa tuliangalie vizuri. Lakini lingine pia kuna swala la kilimo. Kwenye kilimo asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania ni sisi ni wakulima. Tunategemea kilimo, viwanda vinategemea kilimo, tunakula nini kila kilimo. Sasa mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu maeneo mengi sasa hivi yameathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa maoni yangu ni kwamba kama nchi ifike pahala mpaka ifike 2050 kila mkulima awe na uwezo wa kuhimili kuendesha kilimo cha umwagiliaji badala ya kusubiri mvua ije inyeshe, kwa sababu kuna maeneo mengine makubwa. Mimi natoka Singida. Singida tunategemea asilimia nadhani zaidi ya 80 tunategemea mvua. Kwa mvua ikikata tu tumekufa njaa.